Jamani, kibinafsi mimi nimechoka. Siwezi kumsubiri mwanaume ambaye sijajua anarudi saa ngapi. Kwa hivyo hivyo.
Jamani.
Ndoa
Kwenda huko.
Kiukweli mimi mwenyewe siwezi kuendelea kukaa hapa. Acha mimi niondoke zangu. Kwanza na danga langu lishanipigia simu muda mrefu kweli yani. Nikose hela kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Nipishe
Jamani basi.
Sogea bwana.
Kuna muda mtu anaweza kadeti na vijana.
Yaani.
Haya sasa. Tumebaki watatu hapa. Nataka nijue plani zenu. Huyu mwanaume akifika hapa tunamfanya nini? Maana msije mkawa mmekaa tu hapa kiasarasara.
Cha kwanza naanza mimi hapa. Akija hapa ile kofia yake nitaichana chana, hizo nguo zake ndio kupeleka kwenye matope. Ila jamani, kwenye kiukweli tu niwaambie wenzangu, kumpiga mwanaume siwezi. Nimefundwa na nimeambiwa kumpiga mwanaume ni laana. Mbona mwanaume kuchiti lazima achiti jamani?
Wewe bwana mnyamaza. Hivi una akili wewe? Ndio ujinga gani wewe unaongea? Hebu nenda kakae na shangazi yako.
Jamani.
Pita hapa.
Hivi mnanijua?
Unajulikana na nani wewe bwana wewe asiyokujua nani wewe toka. Yukoje huyu?
Na wewe plani yako ipoje?
Oya, yule Ndaro anazingua yule.
Mwanangu umekuja kwenye point na mtamani kinoma, anachukua madem zetu kiasarasara kama vile sisi hatuwaoni, au sio?
Leo lazima tumbonde.
Sasa asipopita hapa road.
Babu asipopita vipi? Mtaa pili hapa kina Kev kuna msiba. Nimemcheki pale anapata kitu cha mtume. Afu ndo mita yake inopitaga sana kaa nyuma hapa hivi. Nishamsomea ramani zote na mtume mtoto, afu namtamani kinoma.
Wewe Mtamani, yani mimi ndo namtamani kinoma.
Tulia.
Unajua uchungu wa demu.
Mimi naelewa. Demu mwenyewe nimekaa naye wiki hizo na hata wiki ya tatu ndio ameshamchukua. Nikasema tulia.
Shoga yangu, pani yangu iko hivi. Yaani atakapokaribia tu kuja, nachomeka pasi kama dakika 20 hivi. Then akija anashika kisu. Na chana ya t-shirt yake napitisha pasi pale kifuani. Yaani si unajua harufu ya nyama choma? Afu nawasha redio. Anapolia majirani wasisikie, sitaki ushahidi.
Safi. Wewe una akili sana. Na inaonekana una uchungu kweli wa kusalitiwa. Sasa mpenzi mwenza, mimi plani yangu hata sikupi. Ila utaiona hapo hapo. Hello.
Hello baby.
Yes baby.
Uko poa?
Niko poa.
Hata pia narudi nyumbani muda si mrefu, kwanza hapa na hasira. Nimefika msibani nimekosa chakula, kwa nakuja niandalie chakula nile nitarudi msibani kesho.
Pole baby.
Chapoa.
Haya, karibu.
Poa poa. Jitahidi, yani nina hasira na inja, yani nafika pale nalia, watu wanasema nalia kisa msiba, kumbe nalia nimekosa chakula. Kwa nakuja.
Usijali kipenzi changu, karibu.
Poa poa.
Haya. Anaenda kachomeke pasi haraka, anakuja muda si mrefu. Pasi ya.
Atakapomgeuza mishikaki mtoto Mungu tuko hapa.
Usijifanye mtoto wa mjini, tutamnyoosha leo.
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale.
Msiba mimi sikuamini kama chakula kisingetutosha.
Nilikuwa na njaa. Twende basi.
Twende wapi? Njia si hapa Steve.
Twende pite kundo shortcut bwana.
Wewe bwana, wewe tupite tu hivi njia bwana. Mbona njia kibao, njia si hapa nyingine.
Ndaro hivi mbona uambiliki kila kitu mpaka ulazimishe? Twende bwana, mimi naondoka.
Mimi kwa mtu anadai kwa
wewe bwana wewe.
Nenda sasa mimi nikufuata, mimi nimekuwa mkeo sasa.
Ndo huyo Mr. Machale, Mr. Ndo huyo Mr.
Oya, yule bosi anatembeaga naye. Wewe
mchumba. Simama hapo.
Cheka cheka na
Wewe mmenihitaje?
Sikiliza wewe. Oya boya, ndao yuko wapi?
Ngoja. Ujue sikiliza, ngoja nikwambie kitu. We ngoja kwanza. We nyuma yangu unafanya nini?
Unaulizwa. Ndaro yuko wapi?
Oh, si swali moja unajibiwa, Ndaro yuko wapi?
Hivi jue mtu akiwaangalia anaweza kaogopa akiwa boya. Mbona mnamtisha? Kumbe wachumba tu. Fatuma wewe. Utaolewa. Mlivyokaa pale, afu pale mlikuwa mnavuta bangi eti.
Mlikuwa mnavuta. Sasa nataka niwapeleke mwenyewe polisi. Ah, umevaa kitambaa cha kike umeficha bleach, si ndio? Utaolewa wewe. Nini mnasemaje?
Unaulizwa Ndaro yuko wapi yule mchumba unatembea naye mwenye cheni?
Unaniuliza habari za Ndaro? Mimi ni mke wake.
Ndaro yule mwanao yuko wapi?
Wewe. Wao itadharau kama hivyo wewe.
Tujibu swali moja.
Afu wewe unajua unaongea na watu.
Ngoja. Ah, mnataka kunipiga. Pigeni, mnajifanya wahuni. Wahuni wako Mkuranga. Wewe unamfahamu Amadi Kijicho? Nyie nipige, mkinipiga mnapiga hela yenu.
Oya jamaa, Ndaro yuko wapi?
Ah, ngoja.
Ah, tulia, hem tulia.
Wewe kwani yuko wapi?
Oya nyewe mnamuelewa wanangu, mnamuelewa jamaa?
Mtaka kutulia wewe vipi wewe?
Ukiacha Mr. Africa, Mr. Nice, kuna Mr. Machale, yeye ndo Mr.
Hebu zima taa pale.
Machale, mwendo wake ule ule, ukimtega left yanatoka na light, ndo Mr.
Taenda kwa wana.
Machale, ndo huyo Mr. Machale, Mr. Ndo huyo Mr. Machale, Mr. Ndo huyo Mr. Machale.
Yaani Ndaro. Ishakuwa usiku sasa. Shenzi wangeniua. Watu nao hata kuniokota.
Wewe chukua pasi haraka. Chukua haraka huko nje. Chukua pasi haraka.
Nini hiyo?
Ukuwasha.
Basi sawa, tutumie mbinu yako. Tutumie mbinu yako.
Sawa, tuendelee.
Unajua mtoto mzuri, mimi nikimpenda mwanamke lazima nikubadilishe jina. Nataka uitwe Zulfat.
Jamani, au nimekosea mlango?
Mbona hii sauti kama sio ya Ndaro? Washa tochi, washa tochi haraka. Washa tochi.
Bibi Steve.
Ah, jamani Zulfat. Basi ni bora ni uniite tu Zulfa.
No, Zulfa hapana, Zulfa yupo.
Unamaanisha nini?
No, hujanielewa. Zulfa ni dada yangu. Yupo. Lakini Zulfat ni mama yangu. Wewe hutaki nikuite mama yangu? Eh?
Kama ni mama yako sawa.
Ya, kwa nataka uitwe Zulfat. Kwanza leo nitakuwa nakuita Zulfat au kwa kifupi nitakuita Zu.
Hamna shida.
Umenipata eh? Okay.
Basi twende kwetu, maana hata sio mbali na hapo.
Nyumbani kwenu? Wazazi wako wapo?
Wapo, lakini wapo kazini.
Kazini usiku?
Mimi mwenyewe mbona niko kazini?
Wewe mwenyewe upo kazini? Ah, maybe familia yenu itakuwa labda ni walinzi. Ah, sema naposikia njaa, tutapata chakula kweli tukifika huko kwenu?
Chakula kipo.
Oh, na ulivyo mzuri unaonekana unajua kupika chakula kitamu wewe.
Kupika? Si kwetu wala hatupiki. Hatuna sufuria, vikombe wala vijiko.
Kwa mnakula nini? Matunda au?
Si tunakula nyama.
Nyama?
Nyama mbichi. Kwani ajabu?
Au basi.
Kishaingia kwenye mikono yangu, hakuna kutoka ng'o, na ukinichezea na kutafuna hapa hapa.
Ndo huyo Mr. Machale.
Hey! Unataka utoke uende wapi ndugu yangu? Eti unataka uondoke bila hata kucomment, bila kulike. Ish. Sasa sikia.
Ewa, mimi nawakubali sana kwa sababu mnanikubali. Ile ya kwanza nimeona comments zimekuwa kibao, ikanipa moyo wa kutoa hii namba 2. Namba 2 nimewapa. Sasa nataka comment 1000 tu niwaachie namba 3. Na kila comment itakayo comment na ilike kuonyesha kwamba nimeiona ngongwe. Bwana. Kisteve Mweusi nimekiweza jama. Je, namba 3 kitaniweza au nitakiweza? Comment hapo niwaachie. Ghana penyewe nijilalie.